Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, leo ikiwa ni Septemba 11 ya mwaka wa 2025. Katika siku hii nzuri ya leo tutaenda kujifunza mada inayosema kukubaliana na mapenzi ya Mungu. Mada hii imejengeka katika kitabu cha Mithali 11 ile aya 16. Neno la Mungu linasema, mwanamke wa adabu huheshimiwa daima. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu ketie mahali pasiri juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako katika maisha yetu. Asante kwa sababu ya furaha ambayo umeiweka ndani yetu. Asante kwa sababu ya amani. Asante kwa sababu ya upendo ambao kila siku umetufundisha kuwa nao miongoni mwetu. Jina lako litukuzwe sana. Watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja miguuni pako siku ya leo. Tunazo haja mbalimbali ambazo tumezileta miguuni pako. Nasi tunaomba ukatusikie tuombapo, ukatusaidie kuamini tunapoomba, na zaidi sana ukatutendee sana mapenzi yako. Asante kwa sababu umefanya uponyaji katika maisha yetu. Asante kwa sababu ya mgonjwa yule uliyemponya. Asante kwa sababu ya mhitaji fulani ambaye umeshughulika na hitaji lake. Ee Mungu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, kwani tunaomba kupitia Yesu Kristo. Amina. Mada ya leo inasema kukubaliana na mapenzi ya Mungu. Mwandishi anasema unaweza usiitwe kamwe kufanya kazi ambayo itakuleta mbele za watu, lakini kazi yote tunayoifanya ambayo ni muhimu kuifanya, iwe ni kuosha vyombo, kuandaa meza, kumhudumia mgonjwa, kupika au kufua, ni ya muhimu sana. Na ni pale unapotimiza majukumu haya kwa uchangamfu na furaha ndipo utakapofaa kwa ajili ya majukumu makubwa na ya juu zaidi. Kazi duni zilizo mbele yetu zinapaswa kuchukuliwa na mtu fulani, na wale wanaozifanya wanapaswa kuhisi kwamba wanafanya kazi ya lazima na ya heshima, na kwamba katika utume wao, ingawa ni wa hali ya chini, wanaifanya kazi ya Mungu kwa hakika, kama vile Gabrieli alipotumwa kwa manabii. Wote wanafanya katika daraja lao, katika eneo lao mahususi. Mwanamke nyumbani kwake akifanya kazi rahisi ambazo lazima zifanyike, anaweza na anapaswa kuonesha uaminifu, utii na upendo kwa unyofu kama malaika katika nafasi zao. Kukubaliana na mapenzi ya Mungu kunaifanya kila kazi ambayo lazima ifanyike kuwa ya heshima. Hatuko mbinguni bali tupo duniani. Tutakapokuwa mbinguni basi tutafanywa kufaa kufanya kazi ya juu na ya kuadilisha mbinguni. Ni katika ulimwengu huu ndipo tunapopaswa kujaribiwa na kuthibitishwa. Wajibu wa juu ambao wamekabidhiwa vijana ni nyumba zao wenyewe, wakiwabariki baba na mama, kaka na dada kwa upendo na huba la kweli. Hapa wanaweza kuonesha kujikana nafsi na kutojifikiria wenyewe katika kujali na kufanya kwa ajili ya wengine. Kamwe wanawake hawawezi kudharauliwa kwa kufanya kazi hii. Ni ofisi takatifu zaidi iliyotukuka inayoweza kufanya kazi. Ni mvuto wa namna gani dada anaweza kuwa nao kwa kaka zake? Ikiwa yuko sahihi, anaweza kuamua tabia ya kaka zake. Maombi yake, upole wake na upendo wake vinaweza kufanya mengi nyumbani. Sifa hizi adilifu haziwezi kuwasilishwa kwa watu wengine zisipokuwa zimekaa ndani yako kwanza. Kule kuridhika kwa akili, ule upendo, upole na tabia ya uchangamfu ambayo itaufikia kila moyo, itaakisi juu yako kile ambacho moyo wako hutoa kwa wengine. Ikiwa Yesu hatawali moyo wako, kutakuwa na kutoridhika na uharibifu wa maadili.
Ubinafsi unawatakia wengine kile ambacho hatuko tayari kuwapatia. Ikiwa Kristo hayuko moyoni, tabia itakuwa isiyopendeza. Siyo kazi kuu na vita kuu peke yake ambayo huijaribu nafsi na kudai ujasiri. Maisha ya kila siku huleta fadhaa, majaribu na vikwazo vyake. Ni kazi ya unyenyekevu ambayo daima huleta saburi na ustahimilivu. Kujitegemea na uthabiti vitakuwa vya lazima ili kuyakabili na kuyashinda matatizo yote. Mtafute Bwana ili kusimama pamoja na wewe na kuwa suluhisho na faraja yako kila uendako. Testimonies for the Church, gombo la 3, ukurasa wa 79 hadi 81. Hii ni Septemba 11, mada ikisema kukubaliana na mapenzi ya Mungu. Tunapohitimisha somo letu siku ya leo, tusikilize wimbo mzuri kutoka katika kikundi cha Celestials TZ unaosema Rudi Nyumbani.
Pengine kwa maneno yako, pengine kwa matendo yako, au pengine kwa mawazo yako, umetanga mbali naye Mungu. Huenda ni baraka alizokupa Mungu, au ni ugonjwa unaokusumbua, vimesababisha we utange mbali. Rudi sasa, anakusubiri. Rudi nyumbani, rafiki, rudi nyumbani, Mwokozi anakusubiri. Rudi nyumbani, rudi nyumbani, rafiki, rudi nyumbani, Mwokozi anakusubiri. Rudi nyumbani.
Dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera,
Bwana ana uwezo wa kuzifanya ziwe nyeupe
kama theluji.
Rudi nyumbani.
Dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera,
Bwana ana uwezo wa kuzifanya ziwe nyeupe
kama theluji.
Rudi nyumbani, rudi nyumbani, rafiki, rudi nyumbani, Mwokozi anakusubiri. Rudi nyumbani, rudi nyumbani,
Rudi, rudi,
rafiki, rudi nyumbani, Mwokozi anakusubiri. Rudi nyumbani, rudi nyumbani, rafiki, rudi nyumbani,
Japo dhambi zako ziwe nyingi, rudi, rudi,